Naomba nimkaribishe Sister Silali kama yuko karibu, mkuu wa shule kama yuko karibu. Ehe, atupe ABCD za shule na baba askofu azisikie na kwamba kesho wanaanza na moto gani. Sister, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, Baba Paroko, Paroko msaidizi, mapadre na waumini wote. Kwa niaba ya uongozi wa shule naomba niseme machache. Kama alivyotangulia kusema kwamba shule inaanza rasmi kesho, ni kweli tunafungua shule kesho. Kwa kifupi, waliochukua fomu ni 49 mpaka sasa, mchanganyiko tukisema chekechea pamoja na darasa la kwanza. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba shule inaanza kweli. Kwa hiyo kama kuna watu ambao walikuwa na mashaka, naomba niwatoe mashaka kwamba shule inaanza. Kwa hiyo tujipongeze na tuseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tukitumaini kwamba wanafunzi 49 tutakuwa nao kuanzia kesho, basi watakuwa na walimu watano nikiwemo mimi mwenyewe pamoja na wasaidizi wengine wawili. Kama wako jirani, unaweza kusogea karibu mkawaona. Lakini pia niseme tu, nilikuwa namchokoza baba paroko, namwambia wazazi wengi waliochukua fomu na wanaorudisha wanaomba usafiri wa shule. Kwa hiyo naomba niliseme tena kwenu kwamba pamoja na yote ambayo tunamshukuru Mungu yamefanyika, tunaomba tena muendelee kufikiria zaidi. Niwapongeza sana kwa juhudi
Mwashamu Baba Askofu Mkuu, naomba nimtambulishe kwenu Padri Dennis Mfumba ambaye ndiye anasimamia idara ya elimu jimbo. Kwa hiyo hili tukio kimsingi ni la kwake, kwa sababu hizi shule ni shule za jimbo, sio za kwetu. Kwa hiyo naomba nimkaribishe awasalimie. Karibu Padri.
Mhashamu Askofu Daniel Saluki, askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, Padre Joseph Masenge, paroko wa parokia hii, na mapadre wengine wote, na ndugu waamini, tumsifu Yesu Kristo. Basi kama ilivyotanguliwa kusemwa, mimi ni katibu wa elimu jimbo kuu la Dar es Salaam. Hakika ni furaha kubwa kuwa na taasisi ya elimu katika parokia yetu. Nipende kweli kuwapongeza kwa kitu kikubwa ambacho mmekifanya. Tunawajibika katika nyakati zetu za sasa kusaidia serikali katika kuelimisha watoto wetu, kuinjilisha kwa njia ya elimu. Kumbe tuitumie vizuri shule yetu ambayo hakika tumeianzisha sisi wenyewe. Basi tulete watoto hapa waweze kupata elimu nzuri na bora kwa ajili ya kuwa watu wema wenye kumjua Mungu na kushika maadili mazuri ya taifa letu. Asanteni sana na tumsifu Yesu Kristo.
Mwashamu Baba Askofu, bila ya kurudia rudia, naomba nikushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi tangia jana mpaka siku hii ya leo. Tunakushukuru na tunakutakia baraka za Mwenyezi Mungu.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, umeumba maji yamburudishe na kumtakasa, tena umetujalia upya kwa maji na Roho Mtakatifu tulipobatizwa. Kwa huruma na wema wako uyabariki na kuyatakatifuza maji haya yatakayotumiwa kuwabariki watu wako na kuvibariki vitu tutakavyovitumia. Iwe kwa sifa na utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuombe. E Mungu, ulimwagiza Nabii Elisha abariki chumvi na kuchanganya na maji kusudi watu wako wakingwe na maradhi. Tunakuomba ubariki chumvi hii tutakayochanganya na maji haya, itupe afya ya roho na mwili kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuombe. E Bwana, wewe usipoijenga nyumba, mjenzi anajisumbua bure. Usipoulinda mji, mlinzi anakesha bure. Kwa uwezo na huruma yako, waamini wako wa parokia hii ya Makongo Juu wameweza kujenga shule hii. Shule ni kigezo muhimu katika juhudi za uinjilishaji. Tunaomba shule hii iwe mahali pa kutoa malezi bora, elimu bora na makuzi ya kiutu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Askofu mkuu anakwenda kuzindua sasa shule ya msingi na awali ya Makongo Juu.
Basi baba paroko na baba askofu wanafungua na kubariki jiwe la ufunguzi wa shule. Jiwe linasomeka The inauguration of Mary of the Rosary Pre and Primary School was done by Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, OFM Cap, Archbishop of Dar es Salaam, on January 12, 2025. Kama hujaenda shule, tafuta jirani yako akusaidie kutafsiri. Na baada ya hapo, Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Dar es Salaam atakata utepe. Baba Askofu atakata utepe na kisha ataanza kubariki shule hii.
Na msikilizaji mpendwa wa Radio Tumaini, redio yako ya jirani, Askofu Mkuu sasa amekata utepe, ikiwa ni ishara kwamba shule sasa rasmi imezinduliwa, na ananyunyiza maji ya baraka katika majengo haya ya shule ya msingi na awali kutoka hapa Makongo Juu.
Baba Askofu akishirikiana na paroko wanakata utepe kuashiria shule kufunguliwa rasmi. Makofi na vigelegele. Darasa la kwanza ambalo atabariki ni ofisi ya mkuu wa shule. Ya mkuu wa shule atabariki darasa ambalo litatumika, na hili ni darasa la awali.
Na msikilizaji mpendwa wa Radio Tumaini, redio yako ya ujirani, na mara baada ya kumaliza kubariki majengo haya, basi mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Juda atapanda mti katika ya msingi na awali.
Bado hawajaweka vitanda, inatakiwa viwekwe vitanda.
Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ndimi mtumishi wa Bwana. Nitendewe ulivyonena. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Neno wa Mungu akatoa mwili. Akakaa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tuombee, e mzazi mtakatifu wa Mungu. Tujalie ahadi za Kristo. Tuombe. Tunakuomba ee Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba mwanao amejifanya mtu, kwa mateso na msalaba wake, tufikishwe kwenye utukufu na ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Moyo mtakatifu wa Yesu, moyo safi wa Bikira Maria, watakatifu wote wa Mungu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumtukuze Bwana.
Basi.
Tunamshukuru Baba Askofu kwa kubariki shule yetu